Watu ya broad based wamekaa hapa wasikie tena. Mimi sijui kitu inaitwa broad based, sijui. Na kama mnapenda hii broad based sana, leo ndio mnatuambia vile mnapenda Raila Odinga. Nataka tujaribu kitu. Kama mnapenda hii broad based sana, na wewe Kiborek umesema wakati kazi iliwashinda Ruto akakuja kutafuta Raila, yeye ndiye ameshikilia hii serikali. Kwa hivyo 2027 Ruto arudi nyuma ya baba, ndio tujue broad based inafanya, si ndio? Hiyo ndio broad based pekee Sifuna atatambua. Ruto amalize 2027 awachie baba, kwa sababu baba ndiye anafanya kazi saa hii, si ndio? Ala, hii watu namna gani? Mimi nataka mkae ngangari, na mliniona pale wakati ambapo tunaandikishana MOU. Hiyo MOU nimeisoma, nimeielewa na nitawaelezea inasema nini. MOU haikusema kwamba chama cha ODM hakitasimamisha mtu 2027. MOU inasema, Mheshimiwa Cheruiyot, ya kwamba serikali ya Kenya Kwanza itaheshimu katiba na sheria zote. Tukiwa hapa tunazungumza leo, mumezungumza kuhusu kiwanda chenu hapa cha Sony. Sisi tunasema we have no problem with investors. What we need is transparency, kwa sababu that is what the constitution says. Huwezi kukuwa na visa vya utovu wa usalama Kenya hii. Juzi nyinyi mnajua tumemzika mbunge wa Kasipul ambaye amepigwa risasi na watu ambao mpaka leo hatujaambiwa nani alituma wale wahuni kupiga Mheshimiwa Ong'ondo Were risasi. Leo wakati tumekaa hapa tu, nimeona breaking news, ndugu yetu Peter Salasya alikuwa anaenda kwa barabara ya Isiolo kwenda Nanyuki, amevamiwa na watu ambao hawajulikani, wamepiga gari yake miguu risasi. Yeye mwenyewe inasemekana ameshikwa na hatujui ameshikwa na kina nani. Sasa watu ya broad based wakuje hapa watuelezee kama hiyo ndio tulikubaliana.
Tangu Prime Minister na rais wetu washikane na waseme tunataka Kenya ambaye ni moja. Wakati ya siasa itafika, wakati ya siasa bado haijafika. Siku ile itafika, si tutakimbia wote. Mimi nimemsikia katibu amesema ODM itakuwa na presidential candidate. Hiyo ni muhimu, lazima ikuwe nayo. Lakini ile swali ingependa niwaulize hao, ni mara ya kwanza kukuwa na presidential candidate? Kwa hivyo hakuna miujiza kukuwa na presidential candidate. Ile ya muhimu ni watashinda. Lazima utafute marafiki ambao ukishikana nao unafika ndani ya serikali, na marafiki ni kama hawa ambao wako hapa. Si wewe unajua title ile kubwa baba anabeba Kenya hii, si ni prime minister? Ndio baba aitwe prime minister. Tulikuwa kando ama tulikuwa ndani na yeye? Si tulikuwa ndani? Tangu kelele kelele ipigwe pigwe tukaenda kando, si maneno iliharibika kidogo. Sasa tunataka tushikanishe ili yazidi hata zaidi ya hiyo prime minister. Kuna makosa hapo? Ni vizuri mnatukaribisha tutembee pamoja, tubebe mzigo na tuinue wananchi wetu.